Maneno aliyozungumza Patrick Rweyemamu yana ukweli wowote? Tunaye hapa Patrick Rweyemamu, utamsikiliza vizuri kwa kina akizungumza, akifafanua, na sisi kazi yetu ni kutia maneno baada ya kumsikiliza vizuri kwa kina. Lakini nikujuza tu taarifa njema kutoka Tanais bana. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Bwana, unaweza kuwasiliana, namba zao zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kutoka Tanais. Aloisi Sagara, napenda sana kusema hili neno. Leo sijaweka neno la bora na kisasa. Leo naongeza na ni wasambazaji kokote uliko, cha msingi wewe wasiliana nao.
Yeah. Watu bwana wafanye haraka. Unajua pool table za Tanais zinagombaniwa sana sana kutokana na ubora wake.
Ndio ubora wake.
Kwa hiyo watu nambari zinapita hapo chini wawatafute Tanais waweze kujipatia pia pool table zao bora zaidi.
Kipitia pool table bora.
Bwana umemtaja Patrick Rweyemamu, hujataja cheo chake.
Ni nilianza nikasema meneja.
Meneja wa klabu ya Simba bwana.
Kabla hujafanya chochote bana, Mr. Paka waweke sauti kwanza ya Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba, watu waweze kumsikiliza. Alafu sasa tutakaporudi hapa ndo tuanze kuzungumza neno moja baada ya jingine kutokana na kauli yake.
Kwa sasa hivi tunaamini tunajenga timu kwa sababu kuna mahali tunaweza kuwa tulikosea au tulipatia, hatukuwa na bahati au kulikuwepo na changamoto moja mbili tatu. Tunajitahidi kusort out kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tunaamini tumepata kikosi bora. Na kikosi bora ukikichunguza, tumesajili wachezaji takriban 7 katika dirisha dogo la Disemba. Na ni kitu cha ajabu, wachezaji 7 wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Unaona? Na ni watu walikuwa wanaipigia kelele kwamba timu gani watu wanasajili, sijui nini, huwezi kupata, lakini maana yake sio waliokuwepo walikuwa wabaya. Lakini tumekuja kutengeneza wigo kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wachezaji wote tuliowachukua wote wameingia kikosi cha kwanza. Sasa a way forward ni nini? A way forward maana yake inabidi tuboreshe hapa tulipo, tuendelee tunapoelekea, ambapo Mwenyezi Mungu akijalia, naamini tutakuwa na kikosi bora cha miaka 3, 4, 5 ijayo katika msimu unao.
Huyo alikuwa ni Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba, akizungumza mengi kuhusu klabu ya Simba baada ya kuwa amemaliza duru hili la kwanza, japokuwa bado ana mchezo mmoja ili aweze kutamatisha mchezo 15. Amezungumza mengi, lakini kubwa kuliko ameanza na hili. Aloisi Sagara, tuanzie na kauli moja moja kwenye kauli au tuzigawegawe vipande kauli za Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba.
Ndio.
Kauli ya tunaoanza nayo ni kwamba katika dirisha dogo hili wameweza kusajili wachezaji takriban 7 na wote wamekliki kwenye mfumo wa mwalimu Steve Barker. Tukumbuke na mwalimu naye ni mpya, bwana Steve Barker naye amekuja kuchukua mikoba ya Dimitar Pantev ambaye aliondoshwa.
Ndio.
Kauli yake kusema wachezaji 7 wote wamekliki ndani ya mfumo. Je, wakati wanakuja hawakuwepo wachezaji wengine waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa?
Simba ni kama ilikuwa iko kwenye process za kufanya transformation.
Za kufanya ndio.
Sasa walipokuja kumkabidhi timu kocha Fadlu Davids ambaye aliondoka, alikuwa ameanza kuisuka Simba, alikuwa anaanza kuitengeneza Simba yenye ushindani zaidi kiwanjani.
Fadlu Davids ndio.
Sasa wakati akiwa kwenye process za kuendelea kuisuka Simba, akawa ameondoka ndani ya timu pale kidogo, Simba ikaanza tena kushake, walikuwa wanapitia kitu kinaitwa downfall. Sasa wakati wanapitia downfall, alipita pale kocha kwa meneja Dimitar Pantev, naye hakuwa na nyakati nzuri sana, akawa ameondoshwa ndani ya klabu ya Simba.
Meneja Dimitar Pantev.
Wakati anatoka Dimitar Pantev, akaja Steve Barker ambaye ndio mpaka sasa amekabidhiwa jahazi la klabu ya Simba kuliongoza.
Steve Barker ndio.
Wakati anatoa Steve Barker, kuna baadhi ya majina ambayo wamekuja kusajiliwa kwenye hili dirisha dogo, inasemekana yalikuwa ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kipindi kile akiwa ndani ya Simba.
Yaani kwamba sajili za klabu ya Simba ambazo zipo kwa sasa zilizosajiliwa kwenye baadhi.
Baadhi, yes, kuna majina ambayo alikuwa ameya highlight, ameyapendekeza kocha Fadlu Davids.
Aha, sawa.
Sasa alipokuja Steve Barker, akawa kuna majina yameingizwa, yamekubaliwa kutokana na ripoti ya mwalimu alikuwa ameondoka nyuma yake, kwa maana Fadlu Davids, akaja Dimitar.
Ndio.
Dimitar hakukaa sana.
Dimitar Pantev ndio. Dimitar amekaa miezi miwili na siku moja na watu wakumbushe.
Hakukaa sana ndani ya Simba. Sasa Steve Barker akaja naye pia na propose ya wachezaji wake pia ambao wanawahitaji. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba amewahi kufanya nao kazi akiwa Stellenbosch.
Ndio.
Kwa hiyo unamuona ni kocha ambaye alihitaji kuwatumia wachezaji ambao anajua uwezo wao, anajua anakuja kuwatumia vipi ndani ya kikosi cha Simba.
Ya kikosi kilichopo ndio.
Ukisikiliza vizuri kauli ya meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu, anaendelea kwa kusema kuwa ndio wachezaji 7 wamesajiliwa kwenye hili dirisha dogo na wote wamekuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja au kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Patrick ndio. Moja kwa moja ndio.
Haimaanishi kwamba Simba ilikuwa haina wachezaji bora, kwa sababu kikosi kinaundwa na wachezaji 11 ambao wanaanza mchezo husika.
Ndio.
Wachezaji 11. Sasa kama wachezaji wote saba wamesajiliwa dirisha dogo na wameingia kwenye first lineup ya klabu ya Simba, ina maana kuna wachezaji wanne pekee ambao ndio walikuwepo Simba ambao bado wanaendelea kusalia kwenye nafasi zao, ila wachezaji saba wameondoshwa, wamekuja wengine ambao sasa ndio wamekuwa regular starter ndani ya kikosi cha Simba, na hiyo anasisitiza kwamba haimaanishi kwamba Simba ilikuwa haina wachezaji bora.
Bado wanaendelea kutumika, ndio.
Swala la wachezaji saba, Hassani, inaweza isiwe kuingia kwenye first 11 ya klabu ya Simba moja kwa moja, inaweza isiwe topic au isiwe mada, ila je, uingiaji wao ndani ya kikosi cha kwanza kikosi cha klabu ya Simba wameongeza kitu gani kipya cha ziada ndani ya timu?
Kuingia moja kwa moja. Wamefanya nini? Ndani ya timu.
Ukipima sajili za klabu ya Simba, hao wachezaji saba, tunaanza langoni, yupo Jibrila Kasali ambaye alikuja baada ya Yakubu Suleiman na Musa Pinpin Kamara kuwa wamepata majeraha, akawa amesajiliwa yeye kwenye eneo la langoni.
Jibril Gasari ndio. Musa Pembeni Kamara
Ukimtazama vizuri unamuona ni mchezaji ambaye kweli nafasi ile hata kama akirejea Yakubu, akirejea Pinpin Kamara, kuna kazi kubwa pia anatakiwa kuifanya, kwa sababu sio golikipa mbaya, ni golikipa mzuri sana. The more anaendelea kucheza, anaizoea ligi, anazoea mazingira, unaona anakupa vitu bora sana kiwanjani. Njoo kwenye safu ya ulinzi, kwenye maingizo mapya wamefanya maingizo ya wachezaji wawili, ameingia Ismail Ture pamoja na Nixon Kibabage.
na Nixon Kibabage ndio.
Ture anaingia kwenye eneo la walinzi wakati pale anakuta wachezaji wawili wako injury, ambaye ni Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu.
Wawili wameumia ndio. Hamza na Nangu ndio.
Anayemkuta pale anamkuta Rushan Jeluk pamoja na Vedastus Masinde.
Vedastus Masinde ndio.
Sasa ukimtazama Jeluk ana experience kubwa, katoka Afrika ya Kusini, timu kubwa barani Afrika Mamelodi Sundowns. Alikuwa amefika pale Simba amecement nafasi yake ilikuwa ni ya uhakika zaidi. Wakuwa na rotate hawa wawili kwa maana ya Wilson Nangu pamoja na Abdulrazak Hamza.
Wilson Nangu na Abdulrazak Hamza.
Sasa imetokea leo amepata injury, unabaki na Vedastus Masinde. Vedastus Masinde bado yuko kwenye process za ukuaji, bado mchezaji kijana, anahitaji kujifunza.
Anahitaji muda.
Yes, anahitaji kupewa muda wa kujifunza wakati anaitumikia Simba.
Yes.
Sasa wakaona ni vyema kwenda kusajili mchezaji ambaye yuko tayari kutumika kwenye michezo ya ndani, lakini pia michezo ya kimataifa. Na presha kubwa hiyo ilikuwa inakuja iliyofanyika kwenye dirisha dogo, Simba alikuwa akitazama jinsi anakuelekea haikuwa njia sahihi kwenye michuano ya ndani haswa ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa. Kama unakumbuka, Simba alicheza michezo mitatu pasipo kushinda mchezo wote ule, kwa akaona hii ni alert mbaya sana kwa upande wangu.
Mchezo wowote ndio. Na alifunga goli moja tu.
Yes, akamleta Ismail Ture kwenye eneo lile, na Ismail Ture alipoingia tayari naona muona kadri siku zinavyozidi kusonga anazidi kuwa bora zaidi. Mtu ambaye amekuja kuclick moja kwa moja 100% hadi sasa ni Nixon Kibabage, na ni miongoni mwa sajili za Simba ambazo zimefanikiwa sana.
Ndio. Nixon Kibabage.
Kati ya wachezaji hao saba tukianza kwa grade top 3 anaingia Nixon Kibabage, ni miongoni mwa sajili bora sana ambazo Simba amezifanya kwenye dirisha hili dogo. Ukija kwenye safu ya kiungo au mawinga na viungo wakati, unamzungumzia Ino Loemba, unamzungumzia Clatous Chota Chama, unamzungumzia Libasa Geye, unamzungumzia Anseti Oura.
Chota Chama, Riba Sageye na Asante Aura. Aura ndio.
Sasa hao wamekuja pia kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Hao wote wanakuwa na mchango mkubwa, kama sio kuassist utaona wanafunga mabao.
Wakifunga wao kwa wao ndio.
Sasa hiyo ni Simba ambayo imetengenezwa tu kwenye ile dirisha dogo la mwezi Januari, na maana kwamba Simba amefanya sajili bora na alifanya kuzingatia matakwa ya mwalimu kulingana na uhitaji.
Ndio.
Pengine angesajili wachezaji pasipo kuangalia uhitaji ndani ya timu, pengine wasingekuwa wanajivunia kwamba tumefanya sajili bora. Walizingatia ripoti ya mwalimu, anataka kuboresha maeneo yapi, wakafanya usajili mzuri. Eneo pekee ambalo na mashaka nalo ndani ya klabu ya Simba ni eneo la ushambuliaji. Leo hii alikuwa anakosekana Jonathan Sowah kutokana na matatizo yake ya kinidhamu haya, akawa amesalia Selemani Mwalimu.
Jonathan Sowah nidhamu ndio.
Mwalimu naye akaja pia akafungiwa mechi kadhaa, mechi tatu sijui tano zile, akawa anakosekana. Striker ambaye alikuwa amebakia tegemeo, yani nasema ni tegemeo kwa sababu ndio alikuwa amesalia mshambuliaji halisia, alikuwa ni
Selemani Mwalimu. Baraka Mwangosi ndio.
nani yule bwana Baraka Mwangosi. Sasa Baraka Mwangosi naye bado anahitaji muda zaidi.
Anahitaji experience
Ikafikia hadi hatua kocha Steve Barker alikuwa hamwamini tena Baraka Mwangosi, bali alikuwa anacheza na force number 9 ambaye ni Ino Loemba.
Joseph. Hiyo ilikuwa ni kauli ni miongoni mwa kauli zake mojawapo aliyoizungumza Patrick Rweyemamu kwamba anashangaa wachezaji wote saba waliosajiliwa kwenye dirisha dogo wote wamefika na kukliki kwenye mfumo moja kwa moja, lakini akasema sio kwamba wale ambao walikuwepo ni wabaya. Lakini tuzungumze kauli nyingine ambayo anasema kwa sasa swala la mbio za ubingwa Msikia Steve Barker amesema kwa sasa ubingwa wanaweza kuupata na wanaupigania, lakini leo meneja wa klabu ambaye ni Patrick Rweyemamu anakuambia kwamba wao hata wasipopata ubingwa wao wanaiandaa project ya miaka 3 na kuendelea na zaidi.
Ndio.
Je, vilabu vyetu kuswala la kuandaa project ya miaka 3 linawezekana kwa Simba hii ambayo ukitazama tunamzungumzia Clatous Chota Chama, muda unauona, kuna baadhi ya wachezaji wengine, je, unatarajia kwamba hii project inayozungumzia miaka 3 ina ukweli ndani yake, wakati vilabu vya Simba na Yanga tumezoea kwamba visipopata matokeo tu mwalimu hana chake, wachezaji unaona wanasajili, ina maana wao umezoea tu kuleta ili mradi wapo wanaishi katika msimu huu. Leo Patrick anatuambia kwamba wanaanza kuiandaa Simba ya miaka 3. Kuna uhalisia wa hii kauli yake aliyoizungumza?
Hasa ni project yoyote ile huwa inahitaji muda. Unamtazama Steve Barker akiwa Stellenbosch, aliitoa chini huko kaileta hadi ligi kuu ya Afrika Kusini.
Miaka 6.
Takriban miaka 6 ndo project ikaanza kuwalipa Stellenbosch, wakaanza kushiriki kwenye michuano ya ngazi za vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho, wanafika mpaka nusu fainali, wanafika robo fainali.
Michuano
Project siku zote inahitaji muda. Sasa ukija kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania, swala la project ni kama lishawashinda. Wao wanahitaji matokeo ya moja kwa moja. Wanahitaji leo akifanya sajili, sio tena mchezaji ambaye atasema huyu tutamleta hapa atajifunza, tutapa muda miaka 3, miaka 4, baada ya miaka hiyo atakuja atupatie kitu bora zaidi.
Tuanze kwanza ambacho tunakitaka.
Inakuwa ni ngumu sana. Wanahitaji kuingia sokoni na kusajili mchezaji ambaye yuko tayari kuja kudeliver ndani ya timu, akiingizwa anatoa product ambayo alikuwa anaitarajia aitoe ndani ya timu yao. Kwa hiyo ukija kwenye engo ya muda unaweza ukakutana na hiyo changamoto. Haya maono ya meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu kwamba leo hii hata kama wasiposhinda ubingwa msimu huu, let's say, bado watakuwa na imani na mwalimu, watakuwa na imani na wachezaji, kuwapa hiyo miaka 3 hadi 5 ndo waanze kuvuna matunda yao kwa kutokana na uwekezaji ambao wanaofanya ndani ya timu.
Na mwalimu waanze kudeliver.
Kitanzania Tanzania inakuwa ni ngumu sana. Ni vilabu vichache sana ambavyo vinaheshimu project na kuipatia muda iweze kumachua, kwa maana ya kukua na kukomaa. Project ikikomaa ndio itaanza kukupatia matunda mazuri. Kwa hiyo ukimtazama Rweyemamu, vision yake ni nzuri na ndivyo timu kubwa ndivyo inapaswa kuenenda, inapaswa kupita kwenye njia hizo.
Timu kubwa zinabidi kuwa kuenenda ndio.
Japo uendeshaji pia wa hivi vilabu unakuwa unabadilika, nimekuambia kulingana na matamanio na matarajio pamoja na malengo ambayo wamejiwekea.
Yeah.
Kwa mfano, leo hii Simba aweza akamvumilia Baraka Mwangosi misimu miaka 3 5 mbele.
Ni mingi sana miaka hii, misimu miwili tu mitatu.
Yes, mingi sana. Lakini kuna vilabu ambavyo vinakuwa na imani hiyo. Tazama pale Manchester United, unajua watu hawapendi sana kukompea, wanasema bwana msijinganishe na watu wa Ulaya, sisi ni Afrika, sisi ni Tanzania.
Na Ulaya washaendelea.
Sasa lazima tujinganishe, tujikompare na watu ambao tayari walishatuzidi, wameshapiga hatua kubwa kuliko sisi.
Wala wameendelea.
Sasa usipojikompea na waliofanikiwa, na maana wewe hutafahamu njia sahihi ni upite wapi ili na wewe ufike kule juu. Pale Manchester kuna kijana anaitwa Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo katoka kwenye academy ya Manchester United, leo mpaka kafika juu, anategemewa kwenye eneo la midfield, mpaka timu ya taifa ya Uingereza kaitwa, anategemewa pia. Huo ni muda ambao waliweza kumpatia na kuweka imani juu yake, wakiamini kwamba huyu Kobbie Mainoo ipo siku atapanda juu na ataanza kutulipa, tutavuna matunda mazuri kutoka kwake.
Ipo siku
Ukija Tanzania scenario ni tofauti zaidi. Mfano mzuri tunamtumia mtu kama Clement Mzize pale Yanga, alivyoaminiwa kutoka chini, amepandishwa mpaka juu, anakuja kuanza kufanya deliverance ndani ya timu, ikafikia mpaka hatua jina lake linaimbwa zaidi, bwana leo angekuwepo Mzize, angekuwa na maana. Huo ni umuhimu ambao ameshautengeneza ndani ya klabu kwamba akikosekana yeye kuna mahali utaona kuna pengo linakuwepo. Shaka yangu ni muda Hasani, muda na imani. Je, viongozi wataweza kuvumilia na wataweza kuamini kocha anaweza kutufikisha salama kwenye project ambayo tumejiwekea?
watawafa
Je, wachezaji hawa tulionao akina Libasa Gueye, akina Anicet Oura, je, wanaweza kutufikisha huko? Hilo moja. La pili pia Hasani ni nguvu ya kuwazuia wachezaji wao bora kuto kuondoka ndani ya timu yao, maana kuna scenarios nyingi ambazo tumewahi kuzishuhudia kipindi Simba ilikuwa inasumbua hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Ehe, wasio kutoondoka.
Simba ilikuwa na wachezaji hatari wawili, alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone.
Luis Jose Miquissone ndio
Al Ahly walipotia mguu pale, waliondoka na Luis Miquissone akaondoka. RS Berkane pia wakaja wakamchukua Chama wakaondoka. Tayari Simba ikawa imevurugika kwa sababu Simba iliyokuwa imetengenezwa kuwazunguka wale wachezaji wawili wote waliondoka ndani ya timu.
ya timu
Simba ikawa imepoteza nguvu. Sasa leo hii kuna Libasa Gueye, kuna Anicet Oura, Ni wachezaji wazuri sana. Ikitokea vilabu vyenye nguvu zaidi ya kiuchumi vimevutiwa nao, je, Simba ana nguvu ya kuzuia wachezaji hao wasiondoke?
Vimewaona
Hapo tunaweka alama ya kuuliza. Bado kuna uwalakini, kwa sababu kuna scenarios ambazo zimewahi kutokea na zikatudhihirishia kwamba bado vilabu vyetu havina nguvu kubwa sana ya kiuchumi kuweza kuwahold wachezaji ambao unakuta wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao.
ya kiuchumi ya kung'ang'ania
Hivi majuzi tu hapo aliondoka Fiston Mayele, wakati yupo kwenye peak ndani ya Yanga, alisajiliwa na Pyramids kaondoka. Yanga akaanza kupitia nyakati ngumu zaidi kutafuta replacement yake.
Nyakati ngumu kumtafuta replacement yake ndio.
Sijui unaelewa. Sasa je, kama Simba wataweza kuwatunza na kuwa hold wachezaji wao wazuri hao ambao wanasema kwamba wamefanya sajili nzuri zaidi, inaweza kuwalipa baadaye, hata kama wasipochukua ubingwa saizi, miaka mingapi ijayo hapo mbele, inaweza kuwa Simba imara zaidi na ambayo inaweza kwenda kwenye michuano yoyote barani Afrika ikaweza kucompete na kuleta ushindani halisia kiwanjani.
Kweli Alois Sagara akifafanua vizuri kauli ya Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba. Hapo kuna kitu amewachia mashabiki wa klabu ya Simba kwamba bana, endapo hata msimu huu wakikosa ubingwa, Alois Sagara wasiulize, wameambiwa mapema kabisa. Msimu uliopita wakati msimu wa 24-25 chini ya Steve Barker na David Fadlu tuliambiwa timu inajenga, na hapo kwa kusikia maswali ya aina yote, wala hamna aliyekuja kumuuliza Simba ubingwa mwishoni, na walisema kwamba Simba amepambana mpaka amefika, unaona, nafasi ya pili.
Ndio. Fadlu Davids, mchezo wa mwisho ndio unakuja kuamua bingwa.
Mchezo wa mwisho ndio unaamua bingwa, fainali amefika fainali ya kombe la shirikisho, amefika mpaka fainali.
Yes.
Na wakati huo ulikuwa kila ukisikia tu kauli za klabu ya Simba, awe mashabiki awe meneja habari awe kocha, anakuambia wanaendelea kuijenga timu.
Yes.
Na kwa sasa tayari Patrick Rweyemamu naye amemaliza hapa kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwamba msimu huu wasiwadai chochote, bali wao wanajenga timu. Alois Sagara, tumalize na hili takwimu tu kwa ufupi, msimu ambao unaweza kusema kauli ya Patrick Rweyemamu ilikuwa inaangazia baada ya kumaliza duru la kwanza, japokuwa bado wana mchezo mmoja wa TRA United kama kiporo.
Yes.
Simba tukimaliza tu kwa ufupi takwimu zake, wakiwa nafasi yao ya pili wakiwa na pointi 31 katika mechi, wakiwa wamecheza mechi 14.
Ndio.
Takwimu ya Simba kwa ufupi tu tumalize na hilo.
Mwenendo wake ni mzuri, mwenendo wake ni mzuri, japo wanaoshindana nao sana sana Yanga ndio bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi ndio
Takwimu zake zimekuwa bora zaidi kulingana na, yani kutokana na trending yake ambavyo inaendelea hadi hivi sasa, kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi zaidi, zimeruhusu mabao machache zaidi, hawajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa.
inaendelea machache zaidi.
Hizo ni takwimu ambazo Yanga wako nazo, ambao ndio wapinzani wakubwa zaidi wa klabu ya Simba. Unapoizungumzia Simba, Yanga haiko mbali, na unapoizungumzia Yanga, Simba pia haiko mbali, na kwa ni vice versa.
Simba haiko mbali, yaani hawa ni mapacha wawili
Kwa hiyo ukizungumzia kuhusiana na trending au statistics za Simba au trending yao kwenye ligi kuu, kuna baki na gap dogo sana kati yao wawili. Sasa itategemea, je, Yanga ataendelea kwenda na mwenendo huu mpaka mwisho, kwamba hatodondosha sana alama nyingi, atashinda michezo yake mingi, atafunga magoli mengi, ataruhusu bao chache. Kwa mfano msimu uliopita resi ya Simba na Yanga imeenda mpaka mchezo wa mwisho ndio ukaja kutupatia bingwa wa ligi.
mpaka mchezo wa mwisho
Sijui unaelewa. Kwa hata msimu huu pia hizo dalili zipo. Hizi alama ambazo zipo mpaka sasa, tofauti ya alama 7, sio alama nyingi sana. Ni alama ambazo Yanga akijichanganya kidogo, akijivuruga kidogo, Simba akakaza buti kidogo, anaweza akamfikia, na kikosi hicho yuko nacho. Hii Simba ambayo tunaiona hapa baada ya dirisha dogo ili kufanyika sajili za wachezaji mbalimbali, ni Simba ambayo inakupa matumaini. Kila leo inapocheza inakuaminisha kwamba kesho itafanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo chini ya kocha Steve Barker inaweza ikafika huko na anaweza kumchallenge Yanga vizuri zaidi kuliko hata pengine msimu jana, maana hata performance ya Yanga pia bado inaleta mashaka sana.
zaidi
Msimu ulioisha Yanga amechukua ubingwa na alama 82 kwenye alama 90, maana michezo 30, 30 mara 3 ni 90.
inalegalega
Ina maana timu ikishinda michezo yote 30 ya ligi inamaliza ikiwa na alama 90. Sasa Yanga kwenye alama 90 za msimu jana waliokota alama 82, walipoteza alama 8 kwenye michezo 30, ila mpaka hivi sasa washapoteza alama nyingi zaidi kuliko ambazo walizipoteza msimu uliopita.
alama 8 tu msimu uliopita
Mpaka sasa kapoteza alama 10. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba pengine Simba akiendelea kuwa na consistency, mwendelezo wa kucheza vizuri na kupata matokeo, maana hivyo ni vitu viwili tofauti, kucheza vizuri na kupata matokeo, wanaweza kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kukompiti na Yanga.
na kupata matokeo.
Yanga pia naye akiendelea kucheza kama anavyocheza hivi sasa, kesho inakuwa na mashaka zaidi, kwa sababu hata wanayanga wenyewe bado hawajaridhishwa zaidi na jinsi ambavyo timu yao inacheza. Simba bwana, mimi naiona inaweza kukompiti na Yanga kwenye swala la ubingwa. Tusubiri muda ndo utakuja kuamua zaidi.
Tusubiri muda ndo utakuwa mwamuzi sahihi. Amemaliza hivyo Alois Sagara. Ilikuwa ni kauli za meneja au meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu ambaye amezungumza kwa kina, lakini amewatoa shaka bana na kuambia huu ni ujumbe kwa wana Simba. Alois Sagara, namaliza kwa ujumbe wa wana Simba. Kupitia kauli ya Patrick Rweyemamu anasema Simba hata wasipopata makombe watu wasiwadai kwa sababu wanaijenga timu. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye Alois Sagara aliyesimamia kazi, si mwingine ni Mr. Pako. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.